Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na kufuatilia kinachoendelea hapa nchini Kenya, ikiwa kuna kauli nyingi tu ambazo zinajitokeza kutoka kwa viongozi wa kidini wakiomba hawa viongozi wawili na misimamo yao wajaribu kukaa na kuzungumza, wakiamini kwamba ni mazungumzo peke yake ambayo huleta mapatanisho. Lakini kwa upande mwingine, ikizingatiwa historia ya nyakati kama hizi, wengine wanashikilia kwamba isiwe tabia. Hivyo basi kuna baadhi wanahofu kwamba mapatanisho yakiwepo yatafanya wengine wapate kile ambacho kimtazamo wao wastahili kuweza kupata. Ni kwa kweli ni mtihani ambao jawabu lake si rahisi, lakini ndio maana nimeleta ndugu zangu hapa studioni ili angalau tuweze kupata mwafaka kuhusiana na hilo, ili tujue ipi njia sawa, manake hali si shwari. Reverend Canon Chris Kinyanjui ambaye pia vile vile ni katibu mkuu NCCK, tuko naye hapa studioni, atazungumza mengi zaidi. Na pia vile vile nimemtafuta mwanasheria ambaye si mwingine Bwana Bobby Mkangi, maanake walikuwa mstari wa mbele na hichi kifungu cha maandamano. Wao walikaa wakaona kina umuhimu. Kwa wale ambao wanaendelea, atakatumuulize zaidi, na baadaye pia vile tutaweza kuungana na Sheikh Ahmed Khalid ambaye ataingia hapa studioni aweze kuchangia. Lakini kabla ni kukaribishe Reverend Canon Chris Kinyanjui, nataka nimlete ndugu yangu Bobby Mkangi, maanake walichokifanya wao ndicho ambacho kimetufikisha hapa tulipo.
Naam.
Nini kilichangia wakati huo Bobby Mkangi kuona kwamba kuna haja ya kuweka kifungo cha maandamano ya amani, mtu akitaka kupaza sauti yake hajaridhika katika katiba yetu ya Kenya ambayo tuliidhinisha mwaka 2010?
Aha. Aha. Naam. Shukran kwa mwaliko na kwa Mwenyezi Mungu pia kutuwezesha kufikia siku ya leo na kuwa na kikao kama hiki tukizingatia muktadha na mazingira ya taifa yetu kwa siku ya leo.
Naam.
Moja kwa moja kujibu swali lako, ni Wakenya wenyewe waliopendekeza kuwepo kwa hii haki katika msururu wa haki ambazo zimejumuisha katika sura ya 4 ya katiba ya Kenya. Ukiangazia uzoefu ambao Wakenya walikuwa nao tangu siku za ukoloni na baada ya ukoloni na haswa mazingira ya wakati wa mapigano ama mapambano ya kuweza kupata hii katiba ya 2010, utaona kwamba Wakenya walikuwa na uzoefu wa haki zao za kisiasa, za kiuchumi, za kijamii, kwamba zilikuwa zinaminywa pakubwa na taasisi za dola. Kwa hivyo wakati ule mchakato rasmi wa kuibuni katiba mpya ama kutayarisha katiba mpya ilipoanza na ilipokuwa inasimamiwa na ile kamati ya CKRC iliyokuwa inaongozwa na Profesa Yash Pal Ghai.
Naam.
Cha kwanza ambacho tume hiyo ilifanya ni kuelekea kwa Wakenya, na ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilikuwa inaongoza huo mchakato, kuelekea kwa Wakenya, na ilikuwa katika pembe zote za Kenya, maeneo bunge yote wakati ule 210, na kupata maoni ya Wakenya. Na baadaye walichapisha ripoti, na ukiangazia hiyo ripoti, na ni ripoti ambayo unaweza kuipata katika mtandao, inaonyesha maoni ya Wakenya na kujumuisha sababu ambazo Wakenya walizitoa. Kwa hivyo hii haki ni haki ambayo Wakenya walisema lazima iwepo katika katiba mpya kwa wakati huo, na walikuwa walidhamiria kupanua hali yao na uwezo wao wa kuweza kujieleza, kujifafanulia na pia kushiriki katika fani na ulingo wa siasa. Kwa hivyo hii haki ukiangazia utaona kwamba ni nyongeza ya haki ambazo zilikuwepo hapo awali, kama haki za kujumuika, kama assembly, za kuweza kutangamana, association. Kwa hivyo ukiangalia kwamba hata baada ya hizo haki kuwepo katika katiba ya hapo awali, Wakenya waliona kwamba hii haki ya maandamano, haki ya kuweza kutangamana pamoja, kufanya mikutano ya hadhara ni muhimu sana ili iweze kuongezea uwezo wao wa kushiriki katika maisha ya kila siku na kipaumbele kikiwa ni siasa.
Naam.
Kwa hivyo kama ulivyotaja hapo awali, wakati ule ambapo Wakenya walihisi kwamba vyombo rasmi kama tuseme bunge, vyama vya kisiasa, mashirika, mataasisi za jamii, makanisa, misikiti, kwamba pengine kupitia zile njia haki zao za kisiasa, haki zao za kijamii na nyinginezo zilikuwa haziangaziwi kwa kiwango ambacho wanaridhika, basi walikuwa na huo uwezo wa kutoka nje na kuashiria na kuhamasisha wengine kupitia mfumo ama mkakati kama huu. Ndiposa hii haki iko katika Naam.
Kuweza kupatikana. Je, ni haki ambayo ni hafifu? Ni haki ambayo inataka kuweza kupigwa msasa? Ni haki ambayo inafanya wengine wahisi unyonge? Maana kumekuwa na mjadala kama unavyosikia Reverend Canon, mkitembea mkijaribu kuweza kuwazungumza watu walio katika upinzani, wanawaambia kama viongozi wa kidini kwamba sisi hatujavunja sheria, ni haki yetu kupaza sauti zetu. Mkijaribu kuzungumza na walio serikalini, wanakuambia kwamba hayo maandamano wanafanya, hayo ni maandamano ambayo hayastahili kufanyika. Hata nyinyi mna wakati mgumu, kwa sababu hili mzungumze nao, lazima mmoja akubali kwamba anachofanya si sawa, ndio tupatafute suluhisho. Haya maandamano kimtazamo na jinsi ambavyo mmeweza kuyafuatia, mnadhani jinsi yalivyo ni sawa ama tuna fursa ya kuweza kuleta mtazamo tofauti kwa maandamano?
Asante sana Rashid. Kwanza nimeshukuru sana kwa kutualika hapa ili tuweze kujadili hii mada ya maandamano. Tukirudi nyuma katika historia ya Kenya, vile mwenzangu ndugu Mkangi ameelezea, ni kwamba Wakenya walikuwa wamefinywa sana, haswa wakati kulikuwa na chama kimoja Kenya. Kuna wakati kulikuwa na chama kimoja, hakukuwa na multi-party. Na wakati huo kufanya mkutano wa hadhara lazima ungepata leseni kutoka kwa viongozi wa provincial administration. Na wakikupatia hiyo barua ilikuwa ya kukupatia ruhusa ama idhini ya kufanya mkutano. Na hizo ni sheria ambazo zilikuwa zimetungwa na wakoloni. Na kwa hivyo wakati watu walikuwa wanataka kujipatia uhuru kamili, ile tunaita second liberation, ikasemekana ni vizuri kwamba watu wakati wanataka kujieleza, kufanya mikutano ama kufanya maandamano ili waweze kutoa sauti zao wakati haki zao zimekandamizwa, sio lazima wapewe idhini na serikali. Kwa hivyo katika kipengee cha Article 37, Wakenya walijipatia ruhusa ya kwamba wakati watakuwa watasikia wamefinywa, watasikia hawajaridhika na jambo lolote, wanaweza tokea wakiwa unarmed, yani hawana silaha, na pia wakuwe na amani. Shida Rashid ni kwamba wakati tunafikiria sisi hii dhana ya maandamano katika Kenya, tunaona yule mtu anaenda kuandamana amebeba mawe ama wale wanabeba slingshot. Yeah? Wengine wanachoma magurudumu ya gari katikati ya barabara, wanafuja maduka. Ile violence ambayo imeletwa, ile machafu katika hii protest. Vile tunajua ni kwamba maandamano watu wanabeba mapango, wanabeba message ile wanataka kupatiana. Kama ni cost of living, wanaweka cost of living kwa sababu wanataka kupeleka petition ama kupeleka ujumbe kwa wale ambao pengine ni serikali ama taasisi fulani fulani. Lakini tunaona ile maandamano ambayo inaandaliwa katika Kenya haifuati hiyo kanuni ambayo tumeweka katika katiba. Kwa upande mwingine wa serikali pia tunaona kwamba serikali na viongozi wa serikali wanaongea kana kwamba wako na authority ya kusimamisha maandamano, ili hali katiba inasema kweli Wakenya wenyewe wamejipatia nini hiyo idhini. Ya pili ni kwamba kutumia risasi ambazo tunaziita live ammunition. Wakati watu wanaandamana, hata kama vijana wale wanatumia mawe na vile vitu vingine wanatumia, kuna vile wanastahili sisi wenyewe kama Wakenya, polisi wasitumie live bullets kushoot, kwa sababu tumeona kwamba watu karibu 30 sasa wamekufa kwa sababu ya risasi.
Hakuna mtu amekufa kwa sababu ya mawe ama silaha zingine, ni vile wameuliwa na risasi. Na hiyo tunailaani kwa sababu zile risasi ambazo tumepea polisi ni ya kupigana na magaidi na watu wengine. Kwa hivyo tunaona kwamba sisi kama makanisa na viongozi wa dini kwamba kwa upande wote serikali inatumia nguvu kupita kiasi na kuua waandamanaji, na upande huu mwingine tunaona kwamba waandamanaji pia wanatumia violence kueneza ujumbe wao. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hana hatia, lakini hayo hayatoshi. Tunasema kwamba ile jambo watu wanaenda kuongea ama ujumbe ule wanaenda kuweka kule kwa maandamano ni kitu ambayo wanasiasa wetu, hata haswa kinara wa upinzani na kinara wa serikali ambaye ni rais wa Kenya, wanastahili wakae chini kama wazee wa nchi wasuluhishe. Tunasema kwa Kiswahili kwamba pahali kuna wazee hakuharibiki jambo. Sasa Kenya ni kama kwamba hakuna wazee, kwa sababu sasa Kenya inaendelea kudhoofisha. Sasa katika kimataifa tunaona haya kusema sisi ni Wakenya.
Na Bob Mkangi, kuna swala ameweza kulileta Reverend Canon, maanake nafikiri ndio uchungu walionao kwamba wanaona kwani kuna athari gani ya viongozi wetu ama rais aliye madarakani na kiongozi kukaa chini, itakuwa ni dhambi gani ambayo ameweza kufanya kwa mustakabali wa taifa la Kenya? Mkizungumzia hichi kifungu cha maandamano na pia na katiba kwa jumla, kuna njia nyinginezo ambazo kwa mmeweka ambazo mnajua kwamba endapo maandamano yatakuwa hayajazalisha matunda basi kuna suluhisho, ama tulikosea tu pale ambapo tulisema tunapitisha ile sheria ya anayeshinda ndiye anayechukua kila kitu.
Naam.
Wapi ambapo tunapaswa kuweza kurekebisha? Manake haya mambo yanajirudia, ni kama tamthilia.
Naam.
Kila baada ya miaka 5 labda itakuwa inajirudia, lakini waigizaji tofauti.
Kweli, kweli.
Tunafanyaje, Bobby Mkangi?
Nadhani ni lazima pia tukumbuke kwamba hii ni mojawapo ya zile mbinu ambazo wananchi wanaweza kutumia kujieleza, na mara nyingi ukiangalia jinsi hii mbinu au mkakati wa maandamano unatumika, huwa napenda kufananisha na pengine mgomo katika hali ya ajira, kwamba wale wafanyakazi pengine watakuwa na madai fulani, wataelekeza kwa wasimamizi ama matajiri wao, pengine nyongeza ya mishahara, kutakuwa na mashauriano. Endapo hakutapatikana na suluhu, ndio utakuta kwamba sasa migomo ama mgomo ndio utaitishwa, iwe ni kama mbinu ya mwisho, ile mambo tunasema last resort. Kwa hivyo pia maandamano ama demonstration, kama mchungaji alivyosema, utakuta kwamba ni mbinu ambayo mara nyingi huwa inatumika baada ya mbinu nyinginezo ama michakato minginezo ama njia nyinginezo ambazo ziko hapa. Kama nilivyotaja hapo awali, sio ati kwamba hatuna taasisi za dola ambazo zinaweza kutumika kuzungumzia na kutafuta miafaka na suluhu ya mambo ambayo yanawakumba wananchi. Kuna bunge, kuna vyama vya kisiasa. Nilitaja pia taasisi za kijamii ambazo zipo, ambazo pia zinapaswa kuhusika na masuala kama haya. Ndiposa mwishowe basi iwe ni kwamba watu zimegonga mwamba, watu wanafahamu, ndipo sasa utakuta kwamba sasa wananchi wanajitokeza katika mitaa na mihadhara ili kupaza sauti na kuonyesha kwamba hawajatosheka na kuridhika na mambo ambayo yamefanyika hapo awali.
Zote zimegonga mwamba.
Kwa hivyo njia zipo. Kuketi chini kuzungumza. Waswahili kila siku wanasema kwamba mikutano ama maarifa huchotwa mikutanoni. Kwa hivyo watu wanapoketi chini na kuzungumza, hapo ndipo wanaibua maarifa na pengine suluhu inaweza kupatikana. Nadhani lile ambalo ni changamoto kwetu sisi kama taifa kwa sasa ni kubaini, ndio tukiketi chini tutazungumzia yapi, Ajenda ni ipi? Na nadhani ndiposa tunaona wakati huu sio ati kuwepo na mwafaka wa mazungumzo. Tulikuwa na mwafaka wa mazungumzo ya pande zote mbili, bipartisan talks. Lakini kwa sasa mazungumzo hayo yamegoma kwa sababu kulikuwa hakuna ile ari. Nadhani tunaweza kulaumu pande zote mbili kwa namna moja au nyingine, ukifuatilia huo mchakato. Kwa hivyo nadhani kuna busara ya kuweza kuketi pamoja na kujaribu kuangazia mwanzo ni yapi ambayo ni lazima, ni hoja zipi ambazo ni za kipaumbele na za kuzungumziwa. Manake pia nyakati nyingine huwa najiuliza mwenyewe wale ambao wanataja kwamba pengine kuna changamoto tofauti fulani, kama hii changamoto ya gharama ya maisha. Wananchi nadhani wanataka kusikia, manake serikali imetoa mwafaka wake na utaratibu wake, ikasema hivi ndio hivi tunavyodhani tukitumia huu mchakato na hizi njia gharama ya maisha itaweza kurudi chini. Kwa hivyo upande mwingine pia wanasema na sisi pia tuna mbinu zetu. Kama ni kutumia subsidies kama ilivyokuwa hapo awali, basi lazima hivi pengine tusiongeze kiwango cha kodi kwa wakati huu. Kwa hivyo hayo ni mambo nadhani wanaweza na wataalamu wao wanaweza kuketi pamoja na kujadili na kuweza kupata mwafaka ambao mwishowe ni wa kumsaidia Mkenya. Lakini tukichanganyisha hayo yale ya kipaumbele ambayo ni lazima yawe na mlenga na kulenga kuinua maisha ya Mkenya wa kawaida, tukiyachanganyisha hayo na masuala ya siasa, nadhani hapo ndipo tunakosa njia na tunakosa suluhu na mwishowe tunarudi katika mitaa kufanya maandamano. Kwa hivyo taasisi zipo, mbinu zipo, lakini mwishowe hizi mbinu zinaweza kutumika tukisema ile kimombo kuwe na ceasefire, utulivu mwanzo, alafu kuwe na ile ari na dhamira ya kuweza kuketi pamoja na kutafutwe mwafaka wa jinsi hata huko kuketi pamoja kutafanyika. Ajenda itakuwa ipi, ni kina nani wataketi pamoja, lakini la muhimu na nadhani viongozi wasikize kwa sasa kwamba hata mikutano ya kama kutakuwepo nayo, kile Wakenya wangependa kusikia ni kwamba masuala yao ya kijamii na kiuchumi ndio yanapatiwa.
Yamepewa kipaumbele. Na kuna kitu umechakizungumza Bobby Mkangi, na nafikiri kwamba hapo ndio kwa wengi wanaamini labda pengine tutaka tuchukue labda tuchukue mapumziko mafupi kidogo. Mwelekezi wangu ananiambia tutakuja tuzungumze, lakini nataka tutafakari kwa sababu kuna kitu ambacho watu wanaamini kwamba kikifanyiwa kazi ndio kitaleta suluhisho.
Naam.
Kwamba tuliangazia hili swala bila misimamo ya kisiasa.
Naam.
Lakini mwanasiasa anajua kwamba nikikubali kuliangazia hili swala hivi linavyotakikana, litaniangusha kisiasa ama litamfaidisha yule kisiasa.
Basi
Sasa huo ndio ukweli uliopo, kwa sababu hawa waliopo hivi sasa upande wa serikalini washakuwa upande ule na wanajua mchakato huu matunda yake ni yapi, na wale waliokula wanajua tukisukuma matunda yake utapatikana mwafaka.
ni haya kweli. Aha.
Tutakuja nipate kauli zenu baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji, lakini hii Kenya ni yetu, na kama wanavyosema Waswahili, mjenga nchi ni mwananchi na mvunja nchi ni mwananchi.